Kosa lako. Injili kumbe inahubiriwa ni kwa sababu ya makosa ya watu. Kama watu wataacha kufanya makosa, injili itanyamaza mwanangu. Tutabaki tukimsifu Mungu peke yake. Tunasimama ni kwa sababu watu wanafanya makosa, na kuna makosa mbali mbali, na makosa hayo ni dhambi, makosa hayo ni uovu, makosa hayo ni machukizo mbele za Bwana aliye hai. Sikiliza watu wa VWAWA, Biblia inanituma ama inaniambia nipige kelele na wala nisiache tena, nipaze sauti. Niwaambie watu wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, sio mtu wa shetani. Sikiliza, shetani hakushiriki kuumba mwanadamu, hakushiriki. Kumbuka, shetani ni mtu aliyetengwa mbinguni kwenye safu ya renki za Mungu. Shetani hakushirikishwa kuumba mwanadamu. Hivyo kwa sababu hakushirikishwa, maana yake mtu yoyote iwe anatenda dhambi, huyu mtu aliumbwa na Mungu. Na ndio maana Biblia inasema siku ya mwisho kila mmoja atatoa hesabu ya matendo yake. Kosa lao. Piga kelele, piga kelele. Kuna kelele zinazokera duniani, kuna kelele aina nyingi duniani, kuna kelele zisizo na maana duniani, kuna kelele zinazoboa. Inawezekana ni kelele za mume wako, inawezekana ni kelele za mke wako kwa sababu hampatani, lakini hii ni kelele yenye matumaini, ni kelele inayoleta uzima, ni kelele iliyobeba ukombozi wa mwanadamu, ni kelele iliyobeba heshima ya mtu, ni kelele iliyobeba umilele wa maisha yako. Sema amina. Yako makosa Mungu anayaona kwako, ndio maana injili inaendelea. Ziko dhambi Mungu anaziona kwako, ndio maana injili inaendelea. Yako maovu Mungu anayaona kwako, ndio maana injili inaendelea. Na injili ni habari njema, maana yake ni habari inayopingana na maovu. Injili, mtu anapofanya maovu, injili inapomjia ni kwa lengo la kumtakasa ili apate msamaha wa dhambi. Injili hii ipo kwa ajili ya watu fulani mahali hapo wanaosikia sauti hii, ili upate msamaha wa dhambi. Sema msamaha wa dhambi. Sema msamaha wa dhambi. Unatakiwa kusamehewa dhambi baada ya kusikiliza injili. Maana Biblia inasema piga kelele wala usiache, na uambie watu wangu kosa langu. Hata hapa kuna watu wanafanya makosa, kuna watu wanafanya dhambi, kuna watu wanafanya maovu, na maovu hayo Mungu anayaona, na siku ya mwisho iko hesabu utatakiwa kuitoa mbele za Bwana, na hesabu hiyo inaweza kukugharimu kwenda jehanamu. Lakini kama ulitenda mema utakwenda wapi? Uzima wa milele. Yaani ishu ya kuingia mbinguni inamhusu mtu yeyote. Hivi awe ni mtenda dhambi, ni mchawi, lazima mbinguni aende mwanangu. Iwe unafanya mabaya kiasi gani, ni lazima kwenye kiti, kwenye ile safu ya mbinguni utimbe. Na ukifika pale, Biblia inasema, sikiliza, inasema Biblia, kuna wengine dhambi zao zitawatangulia mbele, lakini kuna wengine dhambi zao zitawafuata nyuma. Ni kina nani ambao dhambi zitawatangulia mbele? Ni wale waliokuwa wamekaa mbali na Injili, walitukana wahubiri, walidhihaki nyimbo za Injili, wakasema wanafanya biashara, wakadhihaki makanisa, wakasema yanafanya biashara, lakini klabu na madangulo waliyasifia, waliona ni mazuri, wakasema tunaenda kula bata, tunajirusha. Watu hao wakafanya dhambi na machukizo mbele za Bwana. Biblia inasema dhambi zao zitawatangulia mbele. Maana watu ambao dhambi zitawafuata nyuma, wapo watu chini ya jua ambao automatically ukiwaona wako kama mahenge, tena wamevaa vazi la kondoo, ni kama kweli ni wasafiri wanakwenda mbinguni, na injili wanahubiri kama mahenge anavyohubiri. Hiyo siku watakwenda kifua mbele mbele za Baba, wataenda mbinguni mbele za Baba kwenye kiti cha enzi. Lakini Biblia inasema dhambi zao zinafuata wapi? Nyuma. Maana hawajui kwamba wana dhambi, wakizani utumishi uliowafunika. Watakapofika mbele za Mungu, Mungu anambia tulia, usiwe na haraka.
Kuna mzigo unakuja nyuma mwanangu. Maelezo, yani mavutano kidogo kati yetu sisi na Kristo. Maana tutamwambia Bwana, mbona tulitoa mapepo kwa jina lako? Anasema no, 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 ondokeni kwangu, ninyi wenye dhambi siwajui. Tafuta kutengeneza maisha yako na Mungu. Siku zinakwenda mbio, miaka inakimbia kama upepo, na maisha ya wanadamu yanafutika kama kivuli. Jehova yu karibu kurudi. Sikiliza, badilisha mwenendo wako, badilisha tabia zako, acha maovu. Gairi leo hii unapoisikia sauti hii ni sauti ya Mungu. Mimi ni mwanadamu wa kawaida kama ulivyo wewe, na mimi Mungu alinikumbuka kama anavyokukumbuka leo hii. Kinachopaswa kufanya kwako ni kuikubali Injili jioni ya leo. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, tena kwa kusikia neno la Kristo. Utasamehewa dhambi, utasamehewa dhambi baada ya kusikiliza neno, na neno hilo litabadilisha ndani ya moyo wako mwelekeo mbaya. Sikiliza, wengine makosa yao wamekuwa waongo kwa waume zao. Hayo ni makosa na ni dhambi mbele za Mungu. Unaweza kusema mbona mimi kanisani ninakwenda, nahudhuria na vikanda vipindi vyote napatikana, napiga deki kanisani, natoa fungu la 10, nafanya yote yaliyo mazuri ya kumpendeza Mungu, lakini ndani yako umejaa muongo. Wewe ni muongo. Biblia haitaki, inasema wote waongo, wazinzi na hao waabudu sanamu, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Acha uongo, acha kumwongopea mume wako. Aliwaona mabinti wengi sana akaachana nao akakomaa na wewe, amekuweka kwake. Simama na yeye, mwambie ukweli siku zote. Kuna mama wengine siku hizi wamekuwa waongo kiasi mpaka wanaboa mwanangu, na wameambukizana sumu hiyo karibu nchi nzima. Wanasema wanafight kwa ajili ya maisha, vikoba, sijui nini na nini. Na kuna wengine mpaka wanaandikisha nyumba za waume zao bila waume zao kujua kwamba wameandikisha nyumba kwenye mikopo. Siku na siku wamefeli kurudisha mikopo, nyumba zinauzwa. Kwa nini? Kwa sababu uongo ulikuwa mwingi. Sikiliza, mtu hakuna anayetajirika kwa kukopa, never happen. Anayetajirika ni mwenye ndoto na mawazo ya kitajiri ndani, na yule aliyeweka ndani nani? Yesu. Huwezi kutajirika kwa kukopa kopa. Biblia inasema mtakopesha mataifa wala hamtakopa ninyi. Wanaomwamini Kristo wanakopesha, hawakopi. Biblia inasema akopaye huwa mtumwa kwa akopeshaye. Sisi sio watumwa kwa jina la Bwana. Tunamwamini Kristo na tuinua hatua kwenda hatua, utukufu kwenda utukufu. Pigia Yesu makofi, glory. Sikiliza, tengeneza maisha yako vizuri, acha kuwa muongo. Usidanganye mchungaji wako, usidanganye mume wako, wala usidanganye mke wako. Sikiliza, Mungu amekupa huyo mwanamke ni chombo cha heshima na cha thamani. Mtunze mke wako, muone yeye ndiye bora kuliko watu wengine. Sikiliza, Mungu amekuamini, amemtoa kwa wazazi wake, amemleta kwako. Wewe ndiwe baba yake na mama yake. Mtunze, na wewe ndiye mume wake wa pekee. Unapomtunza unapata kibali mbele za Bwana. Maana Biblia inasema jipatie mke amejipatia kibali mbele za Bwana. Mnaniangalia kwa upole utafikiri tunadaiana. Hivi kama mke wako tu anakuzingua, yani wife tu unashindwa kumtunza wife, hivi unajiona wewe unafaa kufanikiwa? Watu wanaotakiwa kufanikiwa na kuwa viongozi wakubwa katika dunia hii ni wale ambaye mke hawezi kumsumbua. Sikiliza, kichwa kimoja kinakusumbua, unaweza kuongoza kanisa? Huwezi. Kichwa kimoja kinakusumbua, unaweza kuwa mbunge wewe? Yaani mke wako unayelala naye anakusumbua, huwezi kumuongoza. Yaani wewe atakuwa balozi, hufai mwanangu, unatakiwa ung'oke. Umebana nafasi hapa duniani, sepa. Yaani mimi potabo wangu yani. Hivi wanawake mnaojua mnawasikia mwanangu? Hivi mbona wote mnacheka cheka, wengine amevaa tu suti, wengine amevaa tu t-shirt, wengine kekundu, wengine kabru, wengine kanjano. Ni kazi ya mwanamke. Hata ningekuwa na ndevu ndefu kama spika, bado ni kazi ya nani?
Kuna mwanamke alilia siku anajifungua mtoto kama mimi. Kuna mwanamke alipata shida. Sikiliza nikuambie, usishindwe kuishi na mke wako, ni ushamba. Nilichogundua kwa wanawake, ukiongeza upendo ndivyo wanavyojisahau kwako. Ukijifanya ni kali kama Alshababu ndivyo wanavyompeleka mwanamke dhambini. Kuna wanawake wengine wameingia kwenye dhambi kwa sababu ya ujinga wa wanaume wenyewe. Wanaume wamekuwa na maneno machafu kwa wake zao, hawana maneno mazuri tena kwa wake zao, wameharibu ndoa zao kwa maneno yao wenyewe. Na Biblia inasema utaibomoa nyumba yako kwa kinywa chako mwenyewe, kwa mdomo wako mwenyewe. Ndoa inajengwa kwa maneno mazuri na kupenda mke wangu. Kama Yesu, Biblia inasema akatupenda hata akamtoa mwanae wa pekee. Yaani Mungu akatupenda hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwaminiye asipotee. Munapotea kwa sababu hamumwamini Yesu. Natoa macho lakini unadaiwa na kesho mkwambia kuja kuuza nyumba. Ishi vizuri na familia yako. Kuna watu wengine wameshinda kufanikiwa katika maisha kwa sababu ya dhambi ya kushindwa kuishi vizuri na familia yake. Usifikiri dhambi ni uzinzi peke yake. Hata kuishi kwa moyo wa chuki na mke wako na mume wako ni dhambi mbaya, inafaa uende jehanamu. Anasema ole, ole, ole wake yule amfyoleaye jirani yake. Yaani ndani yako umebeba uchungu wa Biblia inasema usiwe na uchungu hata jua likazama. Kuna wanandoa wametengana, mwingine analala kule sebuleni, mwingine analala chumba cha watoto. Muulize jirani yako, mwanangu, usije ukawa ni wewe. Mwambie usije ukawa ni wewe. Ni ujinga uliopitiliza. Rudi kamwambie mume wako, nasamehe mume wangu, ninakupenda, nakosa raha napokosana na wewe, sina amani ninavyoishi vibaya na wewe. Mwambie mume wako, nisamehe baba, ili baraka za Mungu ziingie ndani, dhambi iondoke na shetani asiwanyanyase tena. Sikiliza, ni siku na saa na majira ya kutengeneza. Mungu anataka utengeneze.
Amina.
Sema amina. Kisha kwenye ndoa, yaani kuna watu wengine wanasikia hata kutapika. Yaani maneno anayosema huyu jamaa. Yaani nimefikiria haya maneno yake, ina maana yeye anaishi kama malaika ndani. Sasa inakuhusu wewe nyumbani kwako. Biblia inasema usiseme usizini wakati wewe wazini. Usiseme usiibe wakati wewe waiba. Mimi wife ananielewa. Ananielewa. Sema ananielewa. Wife wangu ananielewa kama wewe mume wako kivyako. Ananielewa, tunaelewana, ndio maana maisha yanaenda. Sema amina. Yeye ndiye ameniandalia na tunguo kwenda kuhubiri, na amesema utakapofika naanza maombi. Nikasema sawa, imekaa vizuri mwanamke. Utakapoomba iko thawabu mbele za Bwana, Bwana atakukumbuka. Wewe mume wako akitoka ndio unapumua. Oh. Limetoka liumbwa hili sasa, ngoja nilionyeshe. Yaani imetokea mahali, imefika mahali mume wako namuita mbwa. Jinsi nilivyokuchefua. Wakati mnaoana unasema nimempenda upeo. Jana nilikuwa nina shuti, nilikuwa MC mahali fulani. Mimi ni mhubiri ambaye nina kazi nyingi ndani yangu. Nilikuwa mahali fulani nafanya kazi ya MC. Kuna familia ilinichagua kwamba nikasimame kuwa MC. Ilikuwa ni sherehe ya kifahari sana jana. Na nilitoa taarifa kwa mtumishi wa Bwana. Mwanamke anasema nampenda mume wangu, ninampenda sana. Tena ninampenda moyo wangu hadi hausemi lolote. Yaani umenyamaza kimya. Sasa ukinyamaza mama ni kufa. Niseme tu, yani mchungaji akasema sasa una neno gani kwa ajili ya mume wako? Neno nilionalo mimi kwa mume wangu ni nyongo mkalia maini. Nilichoka. Nyongo amefanya nini? Eti nyongo amekalia maini. Wewe unaelewa maana yake? Manake yeye na mume wake wako sambamba kama nyongo na maini. Maini nyongo haikagi kwenye mapupu hata siku hii. Kwa hiyo mimi ninavyoona wanawake wengine hapa naona kama mapupu tu. Ila mke wangu ndio maini, sasa mimi ndio nyongo. Sema amen. Yeah. Maanake mwanamke hawezi kuwa nyongo mwanangu. Mwanaume ndiye nyongo.
Ukiona mwanamke ana roho ya nyongo, manake ni hatari. Kwa nini nasema nyongo? Mwanaume lazima awe jibu kwa sumu yoyote ndani ya nyumba yake. Awe jibu kwa sumu yoyote na ubaya wowote, lazima awe jibu. Hata kwa watoto, angalia watoto. Watoto wanapodekezwa na mama vibaya, kuwa na tabia mbaya, baba lazima asawazishe mapito ya watoto. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana roho ya ukali, akikaripa lazima mambo yanyoke, maana yake anakwenda kwenye nafasi ya nyongo. Alafu mwanamke lazima awe mlaini. Ulishasikia wapi ng'ombe maini yamezeeka? Anazeekaga ng'ombe lakini maini bado yako ya kijana vile vile. Yaani lazima ng'ombe azeeke lakini maini yawe. Kwa hiyo mwanamke uko kwenye nafasi ya ini maini. Nani hapendi maini hapa? Ukienda hata buchani bei yake iko juu kuliko nini? Kuliko nyama. Mwanamke ni wa thamani. Sema amina. Dhambi yako iko mahali pamoja tu, makosa yako ni kwenye uelewa wako. Sikiliza, Mungu anataka utengeneze mambo ya nyumbani mwako. Nenda kabadilishe tabia yako, maana roho ya chuki ni sawa na muuaji. Hutakiwa kuwa na roho na chuki na mke wako, wala na mume wako, wala na jirani yako, wala na kanisa la Mungu duniani. Inashangaza, imefika mahali watu tunaimba nyimbo studio na tunatoa tunaziachia tena bure kwa watu na wanazisikiliza bure na bado wanatutukana kwamba tumekuwa waimbaji wengi tunatafuta hela. Sikiliza, hatuishi kwa sababu ya kula, tunakula ili tuishi. Kama hujaelewa hilo huo msemo, ujue bado hujaanza maisha. Hatuishi ili tule, bali tunakula ili tuishi. Tukienda studio tunatumia pesa zetu tulizotafuta na wake zetu kwa jasho, na tukizipeleka studio manake zimeenda mwanangu, hakuna anayeturudishia. Ukituambia injili tunayoimba kwamba ni biashara, nitakuuliza baada ya mimi kurekodi nyimbo, siku gani ulikuja kuniungisha kwa nafanya biashara? Siku gani? Na nionyeshe soko la waimbaji wa nyimbo za injili tunakoenda kuuzia nyimbo ni wapi? Nionyeshe. Acha kutukana waimbaji, acha kutukana wahubiri. Mwimbaji leo anaenda kurekodi video kwa gharama kubwa, albamu zaidi ya bilioni 2 na location, mavazi na kulipa kwenye kampuni ni pesa nyingi. Baada ya kushuti, uliza ni wapi anaenda kuuza hizo kazi zake, soko liko wapi la kwenda kuuza? Kuna watu wengine wanamjua Mahenge hapa kwamba huyu ndo aliyeimba nyimbo ile ya tenzi, kukusifu kweli. Kuna wakati nikipandaga kwenye basi labda nakuja Tunduma, unakuta kuna baadhi ya watu wamenifahamu kwenye basi, wamenishtukia. Eti anajifanya anaweka begi vizuri kwa anaangalia. Kukusifu sana. Si unisalimie tu tuyaishe. Hizo nyimbo umezijua. Siku gani ulikuja kuniletea pesa kwamba nina wimbo wako nyumbani kwangu? Hela hii hapa. Kuna siku gani ulileta hela? Nikikuuliza ulimpa nani hela, utasikia nilidownload YouTube. Ingine nilichukua kwenye kibanda pale wanaporosha. Ulimpa yule, ulinipa mimi, au wale wa vibanda wanakuja kutupa hela kina Mahenge?
Hapana.
Laiti mngelijua msingetukana hata wachungaji. Wachungaji wakati mwingine hawalali mwanangu, kwa ajili ya kuombea taifa, kwa ajili ya kuombea miji yetu, kwa ajili ya kuombea wilaya, kuombea ndoa zenu. Hamjui na mnawatukana. Sikiliza, ipo siku inakuja, utatoa hesabu, utatoa hesabu. Na kuna wengine wanakuja, ukisikia mhubiri amekuja, anakuja anamsikiliza mhubiri. Akishamsikiliza mhubiri, lengo lake ni moja, anataka aombewe. Anaumwa, akishaombewa amepona, injili bye bye. Hawa ndio wabaya zaidi, ndio wabaya. Sikiliza, Mungu hakopeshi uponyaji. Ndio maana wengi hamfunguliwi, kwa sababu ndani yenu mna siri zenu, mna siri zenu na mna malengo yenu. Sikiliza, ili Bwana akae ndani yako na uone wachawi kama ni wachafu kama mende. Kama nini? Hakuna mdudu mchafu kama mende. Chooni anazama. Tena ile mimende mikubwa hii. Mchawi ni sawa na mende. Wachawi oye! Ah, mmetisha. Mmetisha. Nilijua tu wapo. Hujaelewa nini?
Wewe umeoa uko vizuri, ukiona unakuja hadi mkutanoni wewe umetisha. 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 Hapana, najua umeitikia tu kwa bahati mbaya. Hatuna mchawi hapa, sema mama. Hatuna habari. Ni swali la juu papo kwa papo. Kuna watu wengine wako na mhubiri sambamba mwanangu, kama samaki na maji. Mhubiri kila neno atakalosema yuko naye. Na ndio maana nimesema wachawi oye, wamepiga oye, maana yake wako sambamba na mimi. Haina maana kwamba wachawi wapo hapa. Hapana, wewe ni mtu mzuri, umekuja kusikiliza Injili. Sema amina. Unapotaka Mungu akufanyie jambo zuri, shikamana na Mungu katika maisha yako, usimkimbie Yesu. Anapokuponya kaa naye. Kaa naye, utafurahia maisha. Kama anaweza kukuponya, atashindwaje kukuinua na kukupa maisha? Simama kwa miguu yako. Nimemaliza, simama. Simama. Kuna mtu amekuja mbele tumwombee, anasumbuliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena sauti, Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi na utukufu kwa Mungu wetu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe mzuri ambao ametupatia jioni leo. Nipende kusema kwamba Mungu wa mbinguni atubariki. Basi nipende kurudisha maiki kwa mchungaji Cheyo atupe utaratibu pia. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Haleluya. Tuongeze makofi. Tuendelee zaidi, maana wahubiri wetu hawa tunawapa muda mchache. Kwa hiyo tujiandae tena ile ya saa 2 tuwepo tena mahali hapa, tutaimaliza saa 4. Kwa hiyo waimbaji jipangeni, bendi jipangeni, tutaanza saa 2 mpaka saa 4 na Mungu awabariki. Nami sitakuwa na neno, mimi niseme tu kwamba karibuni.